Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Namna nilivyokuona kwenye video na nilivyokutana na wewe face to face, it seems you're different.
Kwa nini? What's different? Niko vile vile, labda tu nywele.
Nywele.
Eh,
Okay, tumeona nyimbo yako ya Atafanya Njia. Nini hasa lilikuwa wazo nyuma ya nyimbo Atafanya Njia?
ndio.
Kuna njia zilikuwa zimeblock hapo katikati, kuna mambo yalikuwa hayaendi, kwa hiyo ukaamua kujiambia kwamba atafanya njia, ama nini hasa kilikuwa hapo katikati?
Mm. Mm. Huu wimbo actually ni wimbo wa ukiri.
Okay.
Hicho ndo kitu cha kwanza.
Mm.
Na pia huu wimbo pia niliuandika nikiwa kwenye wakati mgumu. Hiyo ni ukweli kabisa.
Mm, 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 mm.
Mimi na familia yangu tulikuwa tunapita kwenye kipindi fulani ambacho tulikuwa tunamhitaji Mungu sana.
Okay.
So ule wimbo nilivyokuwa nikiuandika, nilikuwa nauandika huku nina hisia.
Mm. Okay.
Yeah, kwa sababu ni maombi yangu.
Mm. Mm.
Yaani ilikuwa maombi yangu kwa Mungu afanye njia pasipo na njia.
Mm. Fanya pasipokuwa na njia.
So nilipata idea kwenye Wakorinto wa kwanza 10:13 ndo nilipata idea pale ya huu wimbo.
Mm. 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 Mm.
Na umefanyika baraka sana kwa watu wengi naona, ni kwa sababu pia ilikuwa ni kiu yangu mimi binafsi.
Mm. Yeah, of course. Yeah. Mm.
Kwanza nilianza mimi ndani, then ndo nikapeleka kwa watu.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Na kama unakumbuka nilivyokutana naye mara ya kwanza kabisa nikakuuliza nikasema, "Is this your first song?" Ukaniambia hapana.
Ndio.
It seems Atafanya Njia ni kama nyimbo imeenda sana.
Ndio.
Unafikiria labda ni kwa sababu ya uliuandika ukiwa unakuhusu wewe mwenyewe? Kwa nini zile zilizopita zisound sana kama huu ulivyo sound sasa hivi?
Kwa kweli huu wimbo nilimuomba Mungu sana hata kabla sijauachia.
Okay.
Nilimuomba Mungu sana kama ulivyonigusa mimi, ukaguse na wengine.
Wengine.
Yes. Kwa sababu ni wimbo ambao ukiuangalia unaongelea kuhusu mtu aliyopitia mazingira magumu, labda kwenye elimu, kwenye kazi, labda kwenye biashara.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo inagusa watu wa pande zote.
Mm. Tofauti tofauti. Mm.
Yeah.
Okay. Na umefanyia wapi? Umefanyia hapa hapa Dar es Salaam ama mkoani?
Hapana, nimefanyia Arusha EM Records, ndio.
Arusha, Records.
Mm.
Yeah. Na labda tuzungumzie watu walivyopokea, jinsi ambavyo unavyoona, kwa sababu tunaamini mara zote unapokuwa unatoa kitu kuna ile namna watu wanavyokipokea.
Ndio.
Atafanya Njia, watu wameupokeaje wimbo?
Kwa asilimia kubwa kwa mara ya kwanza huu wimbo umepokelewa vizuri.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini unajua kwenye gospel au kwenye maisha huwezi kukosa changamoto.
Yeah, kabisa.
Yeah, kuna watu wamekuja wamenivunja moyo.
Eh.
Yeah. Kuna watu wamekuja wamenivunja moyo sana.
Yeah. Na wamekuvunja moyo hasa kwenye nini?
Lakini kwenye video wengine tu hawajapenda nadhani, yeah, wamecomment, kuna comment ambazo nimepata ambazo sio nzuri.
Video. Hajapenda. Okay. Yeah. Sio nzuri ya.
Yeah, ingekuwa na sababu ya kukata tamaa ningekata tamaa.
Eh, ungekata tamaa, exactly.
Lakini naamini kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu kitaenda kutimia, ndio maana naendelea.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Na tuzungumzie labda, nilipita kwenye Instagram page yako na nikaona it seems kama hauko sana favorite na mitandao ya kijamii. Is that true?
Ndio.
Kwa nini? Na wewe ikizingatia ni mtu ambaye unatamani gospel iende mbali sana, na kama tunavyojua kwenye social media siku hizi watu wengi wako kule. Yeah. Kwa nini labda, au labda roho wa Bwana na vitu vingine kama hivyo? Yeah.
Hapana, sio roho wa Bwana, lakini nitaanza kwa mpenzi.
Yeah. Utaanza, eh? Yeah. Na kwa sababu hiyo nimekuuliza swali hilo makusudi kale kabisa kwamba na kwa sababu hiyo umwambie anayekutazama sasa hivi Instagram page yako, lakini vile vile umwambie na kuhusiana na YouTube channel ya kwako, I'm sure nyimbo ipo kule yote. Yeah, mweleze kuhusiana na hivyo vitu.
Okay, Doreen Tito anapatikana YouTube kama Doreen Tito.
Mm. Mm.
Pia anapatikana Instagram kama official_Doreen Tito.
Mm. Mm.
Pia Facebook unaweza ukanipata kama Doreen Tito.
Mm.
Pia Audiomack unaweza ukanipata kama Doreen Tito.
Mm.
Yes.
Oh, ulivyotaja Audiomack na mimi nimeingia na kisebusebu na kilopapa. Kumbe wimbo haupatikani tu YouTube peke yake.
Yeah, sio YouTube peke yake kwa sababu huu wimbo niliuacha kwenye EP.
Mm.
Yeah, EP na nyimbo 4 ambayo inaiwe Atafanya Njia na Only You God ambayo ndo ilibeba the EP, yeah.
Oh. Mm, mm, mm. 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 EP,
Alafu kuna Cha Kutumaini Sina, wimbo wa Tenzi na Umenivuta Kwako.
Mm, okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo upo kwenye EP.
Kwenye EP ya Only God.
Yeah. Only You God, yes.
Okay. Are you ready for invitation, labda seminars, mikutano ya injili, night, I mean overnight, mikesha na vitu vingine kama hivyo?
Mm. Mm.
Uko tayari kwa ajili ya hivyo vitu?
Yeah, kama ni kujenga ufalme wa Mungu, I'm ready.
Yeah. It's all about kujenga ufalme wa Mungu.
Yes. Yes, I'm ready.
Yeah. Na tunakupataje sasa? Kuna mtu anayekutazama sasa hivi anatamani kumwalika Doreen Tito kwenye hivyo nilivyovitaja. Tunakupataje?
Ndio. Unaweza ukanipata kwa namba za simu nitakazotoa, na pia unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii ambayo nimeitaja, ukani inbox then tutawasiliana.
Yeah. Okay. Mm. Okay. Mm.
So namba ninazotumia ni 0746 40 11 19.
Mm, mm. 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 Yeah.
Okay, sasa tukiwa tunamaliza, sisi tunatamani utupe ladha, unajua kule kwenye mitandao ya kijamii and whatever, na nimeona watu wengi sana wamejirekodi mule ndani. Nikawa natamani utupe ladha akapela kipindi tunamalizia malizia, na nafikiri hata msikilizaji wangu na mtazamaji wangu pale yuko na hamu kubwa sana ya kusikia hiyo akapela. Sasa mimi nikuache ufanye yako.
Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, we Bwana utafanya njia, we Bwana utafanya njia. Nijapopita kwenye magumu, mkono wako utanishika Yesu, utanishika Yesu. I know God, you will make a way for me. I know God, you will never leave me. Yeah, najua Bwana utafanya njia pasipo na njia. Hiyo ni ahadi yako wewe.
Wow, safi kabisa. Mimi tu niseme ninamshukuru sana Doreen Tito kwa ajili ya muda wa kwake. Mungu akubariki sana my sister.
Asante pia,
Mungu akubariki sana. Na tumemfuata kazini kabisa. Yuko hapa maeneo ya Survey namna gani vipi? Na hapa hapa unapiga issue gani hapa?
Hapa ni duka ambalo lina deal na car accessories.
Cars accessories.
Yeah, car accessories.
Kwa hiyo kwa mtu anayetaka sijui taa za gari.
Yani taa za gari, decoration ya gari.
Hivi ukisema car accessories maana yake ni nini?
Yani kama kuna duka la vipodozi.
Vifaa vya
Ya, sasa hii ni duka la vipodozi la magari.
Umetisha sana. Yuko hapa mtumishi wa Mungu, sio tu kwamba anategemea bahasha, lakini vile vile anapambana ili kuweka mambo kuwa vizuri zaidi. Doreen, Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki pia, nashukuru sana.
Mungu akutunze sana. Thank you for your time.
Amen.
Na nafikiri next time utakuja studio.
Yeah,
Hii tumekuja tu kufanyia surprise ulipo, lakini next time utakuja studio.
Asante Amen.
God bless you. Thank you so much.
Amen.